Asante kwa kuchagua Mshike Mshike, wala hujakosea, huko mara sahihi kwa wakati sahihi. Na hii leo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kujuza yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tuna mengi ambayo tunayo hii leo, lakini miongoni mwa yale ambayo natakiwa kuyafahamu ama makubwa tulionayo kwenye Mshike Mshike hii leo ni pamoja na haya. Katika vita yao wenyewe hapo kesho, Tanzania na Afrika ikishuhudia dabi ya Dar es Salaam. Dakika za jioni zaipa alama tatu Simba Sports Club Lake Tanganyika Kigoma. Naam, asante kwa kuendelea kwa nasi na kuchagua Mshike Mshike, wala hujakosea, huko mara sahihi kwa wakati sahihi. Kuna mengi ambayo tumekuandalia hii leo kwenye uga wa michezo na burudani. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tunatumia jina la Azam Sports TZ. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Unaweza kusema haiishi ama haijaisha mpaka iishe, na hicho ndicho ambacho kimetokea katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma, ambapo wekundu wa Msimbazi hii leo walikuwa mzigoni wakipambania alama tatu dhidi ya Mashujaa, na iliwalazimu kutumia dakika zaidi ya 90 hadi kung'oka na alama tatu. Mchezo huo ulimalizika dakika 90 za kawaida ukiwa bado hakuna ambaye ameingia kambani, na baada ya dakika 90 kumalizika ziliongezwa dakika 6 za nyongeza, ambazo dakika ya 96 wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kupata goli kupitia mpira wa kona kwa mshambuliaji Mukwala, na ndiye ambaye amekuwa kinara kwenye mchezo wa leo na kuiwezesha Simba kung'oka na alama tatu katika uwanja wa Mashujaa pale Lami, ni uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, ambapo ni nyumbani kwa Mashujaa. Miongoni mwa mijadala mikubwa kwenye soka hii leo, na hili linatupa mjadala wa kile ambacho kimetokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuangalie huko mjadala mkubwa ama gumzo ni nini hasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuanze kuangalia moja kwa moja tu nini ambacho kimetokea huko. Kuna mengi ambayo yamejiri, lakini kipi ambacho umetuandikia na kuzungumza nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni hiki, na tulikuwa tuna swali ambalo linahoji na lilikuwa linauliza kama ili tuweze kujua wewe kama mtazamaji wetu ni kwa namna gani unashiriki nasi kupitia Mshike Mshike. Kwa hivyo tunataka kufahamu kutoka kwako, lakini pia tuje tusome maoni yako moja kwa moja kupitia Mshike Mshike hii leo. Na swali lilikuwa linauliza, dakika za jioni mnyama anavuna alama tatu Lake Tanganyika. Kipi kilichangia ugumu wa mchezo wa leo kwenye mchezo huo kati ya Mashujaa dhidi ya Simba? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tupitie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, hasa ambacho wewe kama mdau wetu umeamua kushare nasi. Tunapita nacho kimoja baada ya kingine, tukianzia Facebook, Twitter zamani ambayo hivi sasa ni X, pamoja na Facebook, ili tuone nini ambacho umetuandikia huko. Tukianza na ukurasa wa Instagram, huyu anaitwa Daniel David anasema timu ndogo hazitakuja kukua. Mtu upo home alafu una mentality ya kutafuta alama moja, draw kweli ni huzuni. Lakini official Dave Fone anasema mechi ilikuwa ngumu kwa pande zote, kwa maana hiyo ligi yetu imekuwa ya kiwango cha juu kwa sasa, timu zote zinacheza kama fainali. Lakini Halima Omari anamaliza kwa kusema kuwa mechi ilikuwa ngumu sana na ndio maana ligi yetu ipo nafasi ya 6 Afrika. So ligi yetu imekuwa sana hadi msimu ujao tunaweza tukawa nafasi ya 4. Ni maoni yake, lakini hayo ilikuwa ni kwa upande wa Instagram. Tuangalie upande wa kurasa zingine za mitandao yetu ya kijamii baada ya kutazama Instagram na maoni ambayo tumeyapokea. Na sasa ni Facebook. Anaitwa Chata Black Tanzania anasema Mashujaa wamekuwa wakijitahidi sana kutumia uwanja wao wa nyumbani vizuri kwa kuhakikisha kuwa hatoki mtu, lakini kuhusu matokeo ya leo ni ukubwa wa Simba ndio umeamua. Ilikuwa mechi nzuri sana, lakini tuwaombe waamuzi wetu waongeze umakini, ni maoni yake. Lakini Zumbe Shemkai anasema kocha alikosea kwenye plani A na akaanza na plani B. Uwanja pia ulikuwa na changamoto nyingi hasa kwenye kuchezea mpira, lakini yote kwa yote aliyejiandaa kupata alama tatu muhimu amezipata, na heshima ya mpira iache iendelee kudumu. Lakini Paul Noah Lewandowski anasema ugumu wa mchezo umesababishwa na formation iliyotumiwa na kocha wa Mashujaa. Manake ametumia mfumo wa defensive sana, na punde tu walipopoteza mpira wote walirudi kwenye huo mfumo. Kiukweli Mashujaa wakiendelea hivyo, they really have a promising season this time around, kwamba wanaweza wakawa pengine na msimu mzuri hivi sasa. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, na tumalize na upande wa X. Anaitwa Daniel Daudi anasema mbinu za makocha, ubovu wa uwanja pamoja na umakini mdogo wa washambuliaji wa Simba kutumia nafasi walizozipata imefanya mchezo kuwa mgumu. Lakini huyu anasema Mashujaa imekuwa ikitumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Hii ni sababu ya Simba na timu nyingine za ligi kuu kupata tabu Lake Tanganyika. Lakini pia huyu anasema naitwa Ibrahim Bujiku kutoka Kakola. Hivi Kakola ni wapi huko? Haya.
Anasema ugumu umechangiwa na ubovu wa safu ya ushambuliaji ya Simba, lakini pia ubora wa walinzi wa Mashujaa. Haya ni miongoni mwa makubwa ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali, na kama unaona huu ni ukurasa wa X ambao tumemaliza nao. Wamekuwa wanatofautiana mitazamo. Kwa mfano, ukijaribu kumwangalia Daniel Daudi, yeye anasema makocha pamoja na ubovu wa viwanja ni miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya mchezo wa leo kuwa mgumu, kwa maana ya kati ya Simba dhidi ya Mashujaa. Hayo ni maoni yake, lakini maeneo mengine ambayo pia yamegusiwa ni pamoja na hili la kwamba Mashujaa imekuwa ikitumia vyema uwanja wake wa nyumbani na kila timu sasa hivi imekuwa inapambana, lakini of course kila mtu anapokwenda kucheza Lake Tanganyika Kigoma hawezi kuwa mchezo mwepesi. Hata iwe timu kubwa kiasi gani inapokwenda Lake Tanganyika, mara nyingi huwa wanajiuliza maswali mengi ya kutaka kujua ni kwa namna gani watang'oka na alama tatu. Na baadhi ya wachambuzi pia wa kabumbu wamekuwa wakigusia kwamba ili uweze kupambana vyema na kusalia kwenye ligi kuu ya NBC ni vyema sana ukawa na uhakika wa kupata alama zote tatu ambazo unakuwa unacheza kwenye mechi za nyumbani. Ligi kwenye msimu mzima ina mechi 30, mechi 15 nyumbani, mechi 15 ugenini. Nikukumbushe tuna timu 16. Kwenye zile timu 16 ukitoa mwenyewe mmoja ambaye unacheza wanabaki 15. Kwa hivyo unakuwa na mechi 15 za nyumbani na mechi 15 za ugenini. Wachambuzi wengi wanachoshauri ni kwamba ukiwa na uwezo mzuri wa kucheza mechi za nyumbani na ukapata matokeo mazuri, una nafasi kubwa ya kusalia kwenye ligi. Mashujaa wamekuwa hivyo, lakini leo wamedondosha alama tatu japo waliwakazia wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa sababu mimi sio mchambuzi, huwa tunakuwa na wachambuzi hapa masuala ya kabumbu, ni mkaribishe Godlisten Muro, yeye tutazungumza naye kiundani zaidi kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa leo ulikuwa. Ndugu yangu, vipi, uko vizuri?
Bwana role model, kwa sababu naiga vitu vingi, nitatafuta hicho kiatu.
Mambo yanaenda? Haya tuko vizuri bana.
Jamii.
Mashujaa leo walikuwa mzigoni na Almanusra watibue mipango ya wekundu wa Msimbazi Simba kuokota alama tatu.
Tuko vizuri? Yes, naam. Yes. Kabisa.
Ugumu ulikuwa wapi kwa mnyama Simba kufanya vile ambavyo wengi walitarajia leo?
Yes, kwanza tufahamu historia tu fupi. Mashujaa msimu huu Lake Tanganyika amepoteza mchezo mmoja tu kabla wa Simba, ulikuwa ni wa Singida Black Stars. Azam walikwenda pale pia akasare tena 0-0. Nafikiri kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwa maana ya standard ya hizi timu ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye madaraja ya kati ama ya chini, kwa maana ya mbinu, uwezo wa mchezaji mmoja mwenyewe ndani ya kiwanja, maarifa ya makocha ambao wanakuwepo. Huwa siko katika upande wa kupenda kuzungumza kwamba timu kubwa tu ilikuwa inapaswa kushinda mchezo. Ilikuwa mawapi? Mara nyingi huwa tunazungumza pia ubora ambao walikuja nao Mashujaa. Nafikiri waliweza kuzuia vema katika maeneo mengi, hasa kwenye eneo lao la ulinzi, eneo lao la kiungo, nishati yao ambayo waliweza kuimatch na kasi ambayo ilikuwepo kwa upande wa Simba ilikuwa ni vitu ambavyo vya muhimu sana.
Yeah.
Ukiacha makosa ya kibinadamu ya mchezaji mmoja mmoja, Kibu alipata nafasi ndani ya sita ikitengenezwa na Ngoma, hakuweza kutumia mpira ule, lakini unajiuliza nafasi ngapi zilitengenezwa clear kutoka kwa Simba kwenda kwenye lango la Mashujaa, utagundua zilikuwa chache sana. Inakuashiria mekanizmu nzima ya kulinda lango lao na kuilinda timu yao ilikuwa ni bora sana kwenye mchezo wa leo.
Ukisoma maoni hayo unaweza ukaona, ukisoma maoni hayo wadau wengi pia wamegusia issue ya maamuzi ya mwamuzi pamoja na pitch. Maoni yako ni nini hasa ukihusianisha na matukio ambayo yalihusishwa na penati, lakini pia muda ambao goli limefungwa na namna ambavyo mambo yalikuwa?
Kabisa, nafikiri ukianza na pichi ambayo ndio jambo la pili, pichi nafikiri tukizitaja za Tanzania ambazo zinatumika kwenye ligi yetu, kwa kuziona kwa macho unaweza kuona yes ni za kijani, lakini wale ambao mara nyingi wanaingia viwanjani na makocha ambao wanakwenda kupima ubora wake, mara nyingi wamekuwa wakilalamika, lakini tunajiuliza ni pichi ngapi ambazo zina ubora huo, ukitoa kwa Mkapa, labda Chamazi, Isamuhyo pale pichi yao wakati mwingine unaona inachezeka vema.
Yeah.
Pichi zingine zote zilizobaki wakati mwingine wanapambana kufikia katika ubora huo, hatukuwahi kuwa hapo.
Unaona kufikia katika ubora huo. Issue ya mwamuzi vipi? Inapaswa kuwa mjadala?
Kwenye maamuzi mjadala unakuwa ni mkubwa kwa sababu kila mmoja anaangalia kwenye engo yake. Nafikiri incident ambayo inaonekana ilikuwa inapigiwa kelele ya penalty ambayo ilipaswa mwamuzi atoe kile ambacho wengi wamekiwaza ni penalty dhidi ya Mukwala ambaye alifanywa na Baraka Mtui. Lakini kwa maana ya eneo la muda, tunakumbuka mwaka 2022 nchini Qatar, kombe la dunia, kamati ile ya IFAB ya sheria 17 za mpira ilizungumza wazi, football ilikuwa inanyimwa haki yake kwa sababu dakika zilikuwa hazitimii.
Ifa bwana.
Matukio kama majeruhi wanaopatikana viwanjani, interference ndani ya kiwanja, mwingiliano wa matukio, ilikuwa mechi nyingi za mpira hazifiki dakika 90 kamili ukizijumuisha. Lakini kwa sasa hata kama ni dakika za nyongeza 5 ikatokea kuna incidence ya kuzipoteza, hizo hizo pia zinaweza zikaongezeka kwenye muda huo wa nyongeza.
Wanazifidia. Au sio? Bana, tuko vizuri.
Naam.
Shukrani sana na umetusaidia pia jambo walau kutupa mawili matatu yaliyotokea kwenye mchezo. Asante Muro.
Asante.
Naam, ni Godlisten Muro nikizungumza naye miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kabumbu ambao tuko nao hapa akitujuza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
Kwenye mchezo wa leo. Nikukumbushe tu kwamba tunaendelea kuangazia mengine makubwa ambayo tunayo kupitia Mshike Mshike hii leo, na machache kati ya mengi ni kuhusiana na Dar es Salaam Derby, na sasa nikujuze kuhusiana na hilo. Kesho majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania watakuwa wenyeji wa Azam FC. Ni mchezo muhimu katika timu zote mbili ambazo zipo kwenye mbio za kupambania ubingwa wa ligi msimu huu. Omari Suleiman anaarifu kwa kina kuhusiana na hilo.
Chache zimesalia kuelekea kesho ambapo tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina yake, dabi ya Dar es Salaam ikizikutanisha timu za Young Africans watakapowakabili Azam FC katika dimba la Azam Complex majira ya saa 12 kamili. Makocha wote wa timu hizi zote mbili wamewahi kufanya kazi pamoja na wote wanaamini mchezo huu ni muhimu kwao kwenda kutafuta alama tatu. Kila mmoja anakiri kuwa ni mchezo mgumu, lakini hii ni vita ya kufa ama kupona.
I have a big relationship with the coach because I know him very, very good. He know me.
Nina mahusiano mazuri na Gamondi na yeye ananijua pia.
Now we are
Na hivi sasa tuko na utayari wa kuwa kwenye nafasi za juu, kwani hatuko mbali na nafasi waliopo Yanga.
to be to have good ranking because now we are not far to
Kwa hiyo tunatakiwa kucheza vizuri kwanza, kwa sababu kama unahitaji ushindi lazima uwe na umakini na kupanga mipango yetu kwa usahihi.
Yanga. So we have to play good firstly, because if we want to win, we have to make plan for the players, and the players, that's what I talked before, they are smart and they understand easily.
Naandaa mipango kwa wachezaji na wachezaji wangu ni makini na wanaelewa kwa urahisi pia.
Tunafanya maandalizi ya asilimia kubwa kwa kujiangalia sisi na pia mpinzani tunamtumia kama reference ili tuweze kuona wapi tunaweza kuexploit. Kila timu inakuwaga ina strength pamoja na weakness, kwa hiyo tunajua strength yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo sisi tukifocus zaidi katika performance yetu itatupa matokeo chanya.
I analyze very well how it's different. His approach, like the Dabo before, is different and will be very nice. But always say
Nimejionea namna falsafa ya Rachid Taoussi ilivyo tofauti na ile ya Dabo, na itakuwa vyema pia, lakini kila mara inaweza kuwa tofauti na maelekezo yetu ya kwenye makaratasi, kwa kuwa ni wachezaji wenye kuamua uwanjani.
our approach can be in the papers, but then after the player decide. Sometimes the player apply very well, sometimes no. Sometimes football is a game of mistakes.
Wakati mwingine nao hupatia au kukosea.
All of us make mistakes. The coach make mistakes, the player make mistakes, referee make mistakes.
Hata sisi makocha ni hivyo pia, lakini naona ushindani utakuwa mzuri, kwani sisi sote tunapenda kuonyesha mpira mzuri na kuwafurahisha mashabiki, na Rashid ni mtu anayependa kuonyesha burudani pia.
Sometimes change the game. But the approach will be, I think, very nice because both of us will like to play football and prioritize the show for the people. And Rashid is somebody who like fair play as well.
Nadhani sisi sio mechi hii tu ambayo tunaenda kucheza na Azam, ni michezo yote ambayo itakuja mbele yetu, nia yetu ni ile ile ya kwenda kushinda na kwenda kupata clean sheet ya kila mchezo. Tunaenda kupambania timu na kuongeza pointi kuweza kufika mbali katika msimamo wa ligi.
Hapa ni Mbagala Zakhem, kilomita chache kufika katika dimba la Azam Complex, uwanja ambao mchezo huo utapigwa ukiwa mubashara. Kurasa mbalimbali za magazeti zimeandika juu ya mchezo huo, kila andiko likikiri ukubwa wa mchezo wenyewe. Mchezo huo utapigwa kesho saa 12 kamili za jioni, tukiwashuhudia Young Africans wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Azam FC. Lipia kisimbuzi chako kushuhudia mbungi hiyo itakayokujia mubashara. Nani kuibuka kidedea katika mchezo huo? Kutokea hapa Mbagala Zakhem, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Naam, kama ndo kwanza unaungana nasi muda huu, huu ni Mshike Mshike na kuna mengi ya kuendelea kujuza kwenye uga wa michezo na burudani. Tuendelee kuangazia makubwa ambayo tunayo hii leo, na hivi sasa tunavyozungumza, kikosi cha Azam FC kimetoka katika mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Azam Complex. Ni mazoezi ya kuhitimisha maandalizi yao, wakati huu ambapo zimesalia saa chache kabla ya kwenda kushuhudia Dar es Salaam Derby hapo kesho. Je, wanapaswa kuingiaje na watavuna nini? Ni suala la muda tu, na hapa kupitia chaneli hii hii Azam Sports 1 HD utashuhudia mchezo huo. Na hayo ni sehemu tu ya mazoezi ambayo yamefanywa kuanzia jioni hii mpaka yanafika majira ya usiku, ambapo kikosi hicho kilikamilisha mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Tukisalia kwenye kuitazama Dar es Salaam Derby, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga waliopo Mbagala Kingugi wametema cheche wakiamini kuwa timu yao haishikiki na kusema kuwa kesho ushindi ni lazima.
Azamu.
Kama ilikuwa Singida Black Star sijui walikuwa wanatamba sisi tupo kileleni sijui tuko nini, tukawashinda goli moja tu. Pacome Zouzoua professional. Yaani yule ni fundi baba. Yaani yule hatari. Sasa naambiaje Azamu wakae kwa kutulia. Sisi ni Yanga. Yanga timu kubwa. Hajalishi uwanja tunao au hatuna. Sisi tunaangalia ndani ya uwanja tunafanya jambo gani?
Kuhusu pambano la kesho, si wana Yanga tuna wasiwasi. Tuko vizuri kila idara. Ukiangalia namba 1 mpaka namba 11 wako vizuri. Pointi 3 muhimu zinatuhusu yani.
Awe Simba, awe Azamu, awe hata Black Star. Sisi tunavyotaka letu hakuna wa kutuzuia. Kwa hiyo cha msingi wa kesho tutawapokea watakavyokuja. Wakija kichwa kichwa tunabamiza, wakija kitumbo tumbo tunachinja. Si hatuna mambo mengi. Kikubwa tunataka tubamize wote kwanza mzunguko wa kwanza. Tukimalizana na hapo tunarudi upande wa pili tunabamiza, tunachukua kombe letu tunatulia pale. Mwaka huu malengo yetu si kuchukua vyote.
Tukisalia kwenye kuitazama Dar es Salaam Derby, nao baadhi ya mashabiki wa Azam FC kutoka eneo hilo hilo la Mbagala Kingugi wametamba kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga wakiamini kuwa huu ni wakati wao kulipa kisasi.
Kiukweli kabisa, kesho tunaenda kama wageni wenyeji. Wageni wenyeji kivipi? Kwa sababu mechi tunajua ya kwao. Ila kama unavyojua ndugu zetu, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Uwanja hawana bwana. Ehe, kila siku kazi ya kuzurura zurura. Ndio maana tumewapa uwanja wetu uwe kama uwanja wao. Kwa hiyo yani kabisa hiyo shughuli imeisha, kwa sababu uwanja wetu tunaujua, japo tunaenda kama wenyeji, lakini shughuli imeisha. Jana niliongea sana nilivyokuwa Msongola kwamba sasa hivi Azam FC tunampiga mtu konzi kulingana na ukubwa wa kichwa chake. Yanga anajifanya na kichwa kubwa sana, anavimba sana kichwa, anachezea futi. Futi moja chali mapema tu kabisa. Kiukweli waje kwa kutulia. Azam FC yetu kimasiala sasa hivi kabisa, tuna hasira nao na zile nne bado zipo kichwani kwetu. Kwa hiyo wasijisaulishe.
Kwa mchezo wa kesho hawatopata ushindi. Feitoto atawaua mapema tu. Tutakwenda kuwapa sapoti na mama mashabiki wa Azamu watokee kwa wingi, Yanga hata sare hapati.
Hawa Yanga kesho kutoboa watoboi. Kutokana na sisi Azam, kwanza uwanja wa kwetu pamoja na wajifanya wao ndio wenyeji, sijui hamna cha wenyeji pale, ni nyumbani, hawatoboi. Yaani tumewakosa bao tatu, hizo ndio tumewakosa.
Ni baadhi ya mashabiki hao wakizungumza kuelekea mchezo hapo kesho. Tusalie kwenye kuwatazama matajiri wa jiji sasa, Azam FC, ambapo kikosi hicho kwa maana ya Azam FC wao wanaendelea kujiimarisha ndani na nje ya uwanja kwa kutengeneza upekee na utofauti miongoni mwa klabu za Tanzania. Msimu huu wamekuja na jezi saizi kubwa zenye kumwenea kila mwenye umbo kubwa aliamua kuishabikia timu hiyo. Aidha pia wamekabidhi bendera kubwa zenye urefu wa futi 40 kwa vikundi vya ushangiliaji vya timu hiyo ili kuongeza hamasa kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Derby utakaopigwa hapo kesho. Meneja wa masoko wa kikosi hicho Tunga Ali ameelezea sababu mbalimbali zilizowasukuma kukabidhi bendera hizo.
Kuna club Tanzania ambayo imeleta bendera kubwa yenye ubora, kwa sababu kama mnavyojua miaka iliyopita tumezindua logo bora. Sisi miongoni mwa vilabu au vyenye logo bora, lakini pia tuna bendera bora. Sisi hatuna makaratasi, sisi hatuna matambara, sisi tuna bendera na bendera ambayo iko registered kabisa. Na leo tutakabidhi matawi yetu. Tawi la Mirembe itakabidhiwa bendera ambayo ina almost futi 40, lakini pia tawi la Zaka za Kazi, lakini tawi la Azam Supporter, lakini pia hapa Garask hapa kwenye academy nao tutakabidhi. Kubwa zaidi pia sisi leo pia kuelekea dabi tutazindua jezi ambayo ya size 12 kuelekea ukubwa wetu. Hakuna klabu yote Tanzania ambayo imezindua jezi ambayo size 12, kwa maana 12XL, kwa sababu tushazoea kuona small, media, large, lakini sisi tumeleta 12XL kuhakikisha kwamba wale mabig popa wale wakija Chamazi Complex wanapata vitu vyoko bora. Lakini tumie fursa hii pia, sisi tunafanya kampeni na kuhakikisha watu wanajisajili na kadi za mashabiki wa klabu ya Azam FC. Kwa hiyo leo hapa tutasajili washabiki wa kadi za klabu ya Azam FC, na kadi zetu ni bora kwa maana kwanza ni kadi ambayo ya kielektroniki, ni kadi ambayo ina benefit. Ukitaka kuingia uwanjani siku hiyo ya tarehe 2, ukitumia kadi ya klabu ya Azam FC unaweza kukata tiketi, kwa sababu kadi yetu imekuwa integrated na N-card. Unaweza ukatumia kwenye vivuko, unaweza ukatumia kwenye Azam Marine, unaweza ukatumia Chamazi Complex. Lakini pia ina discount. Kuna kadi ya platinum ambayo ina discount ya 10%, kuna kadi ya gold ina 8% na ile ya silver ina 6%.
Tunga Ali, mtaalamu wa masoko kutoka kikosi cha Azam FC.
Hilo jezi moja lile kubwa kubwa lile, mimi nikitanuka hivi lile linanikali. Kwa ngoja nikatafute limoja kubwa la kutambia. Bana, tuendelee kuangazia mengine makubwa yaliyojiri kwenye anga za kimataifa. Hatimaye Ruben Amorim, raia wa Ureno, ametangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa Manchester United na atatua Old Trafford Novemba 11 mwaka huu kurithi mikoba ya Erik ten Hag. Taarifa zaidi na Saidi Msumi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kuwekwa sawa ili tuweze kujua nini ambacho kimejiri, ni kukumbushe tu siku chache zilizopita Manchester United walimalizana na kocha wao Erik ten Hag ambaye alikiongoza kikosi hicho kwenye michezo mingi, takriban michezo zaidi ya 170 na kupata ushindi kwenye michezo 53. Kwenye makocha wote ambao wamepita kwenye kikosi cha Manchester United, ukiacha Ferguson tangu kustaafu kwake, ni makocha wawili tu ndio ambao angalau wamefikia level za juu. Ushindi wa michezo ama idadi ya michezo aliyoshinda Ten Hag ni kama asilimia 53, akiwa wa pili kutoka kwa Mourinho, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa tangu mwaka 2013 mpaka mwaka 2024. Hawa ni baadhi ya makocha ambao wamepita kwenye kikosi cha Manchester United, akianza na David Moyes ambaye alipita kuanzia Julai mosi mwaka 2013 mpaka Aprili 22 mwaka 2014. Alicheza mechi 57, ushindi 27, sare 9, akafunga mechi 15 na mataji alishinda taji moja tu la ngao ya jamii ama Community Shield. Lakini baada ya hapo alifuata Ryan Giggs ambaye alikuwa pia ni mchezaji mwandamizi wa kikosi hicho Aprili 22 2014 mpaka Mei 11 mwaka 2020 na kuna makosa hapo, itakuwa 2014 pasi na shaka. Mechi 4, ushindi 2, sare 1, kufungwa 1, mataji hakupata taji lolote. Alifuata pia Louis van Gaal ambaye alichukua timu kuanzia Julai mosi mwaka 2013 hadi Aprili 22 mwaka 2014. Aliongoza United katika michezo 103 akishinda michezo 54, akisare mara 25 na kufungwa mara 24 na mataji hakupata taji hata moja. Jose Mourinho ni miongoni pia mwa makocha ambao walifuata kukinoa kikosi cha Manchester United akiondoa kuanzia Mei 24, 2016 hadi Disemba 18 mwaka 2018. Aliongoza kwenye michezo takriban 144 akishinda michezo 84 na akipata sare 32 na kufungwa mechi 28. Mataji ambayo aliwaongoza kwenye kuyapata ilikuwa kuna UEFA Europa League, miongoni mwa mataji ambayo alipata chini ya Jose Mourinho, lakini pia taji kombe la ligi ama League Cup pamoja na ngao ya jamii taji moja. Kifupi ni kwamba baada ya baada ya kumalizana na kocha ambaye aliongoza kwa mafanikio makubwa sana kwa maana Louis Ferguson, makocha wote waliofuata ambao wamefanya vizuri ni wawili. Wa kwanza anayeongoza ni Mourinho na anayefuata ni kwa namba sasa, kwa namba ni Ten Hag. Lakini makocha wengine ni kama unavyoona, Ole Gunnar Solskjaer ni miongoni mwa makocha ambao walikinoa kikosi cha Manchester United kuanzia Disemba 19, 2018 hadi Novemba 21, 2021. Michezo 168, ushindi 91, sare 37, akifunga mechi 40. Mataji hakuna kupata taji lolote. Lakini pia Michael Carrick ni miongoni mwa makocha ambao waliinoa United Novemba 21 mwaka 2021 hadi Disemba 2 mwaka 2021. Mechi 3, ushindi 2, sare 1. Na hao walikuwa ni makiateka basi na shaka, makocha wa muda na mataji hakuna. Ralf Rangnick ni miongoni mwa makocha ambao waliongoza pia United kwa muda, na hawa ni makocha ambao pia walipita hapo United. Aliongoza kuanzia Disemba 3, 2021 hadi Mei 22, 2022. Mechi 29, ushindi 11, sare 10, akafungwa mechi 8, hakupata taji lolote. Na baada ya hapo Ten Hag akafuata Mei 23, 2022 mpaka Oktoba 28 mwaka 2024. Ni juzi tu hapo wiki iliyopita. Mechi 128, ushindi kuna changamoto. Mechi 128 ushindi no. Aliongoza mechi kama 170 hivi nadhani, na 128 ndizo zilikuwa ushindi ambazo ni kama asilimia 53 hivi ya ushindi, lakini kufunga ilikuwa mechi 35. Mataji ni kama unavyoona, FA Cup taji moja na League Cup taji moja. Hizi ni baadhi ya takwimu ambazo zinahusiana na Manchester United ambao hii leo rasmi wamethibitisha kuwa na kocha mpya na ni huyu hapa. Ruud van Nistelrooy ni caretaker ambaye amechukua sasa hivi, kikosi kipo chini yake. Sasa huyu jamani, kama ambavyo unaona ameongoza kwenye mechi moja tu, by the way wameshinda hiyo mechi moja, hawana sare, hawana nini. Sasa muda huu niungane na mchambuzi ambaye pia ni mwandishi wa habari za michezo na burudani moja kwa moja kutoka kule Ujerumani, atuambie zaidi kuhusiana na hili kwa sababu kumekuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa sana kuhusiana na mjadala huu. Na huyu ni mwandishi wa Deutsche Welle, ni Bruce Amani, mtangazaji pia wa DW akiwa kule mjini Bonn, Ujerumani. Karibu sana. Pengine ni kipi ambacho kimerahisisha Ruben Amorim kujiunga na United na imekuwa ni kama ghafla sana, pengine wengi walikuwa hata hawatarajii kama atakuwa yeye?
Kweli kabisa, nadhani ni mambo mawili. Kwanza kabisa, hizo takwimu ulizotaja inaonyesha wazi kwamba tangu Sir Alex Ferguson ameondoka, Manchester United imetatizika sana kuleta mafanikio ambayo walikuwa wamezoea kuyapata, na ndio maana sasa hivi wanapumulia oxygen, wako katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Mm.
Ikabidi wachukue hatua haraka sana kufanya mabadiliko kabla msimu kufika mbali zaidi, na ndio maana wakamtafuta haraka mtu ambaye anaweza akachukua mikoba ya Erik ten Hag ambaye tangu amejiunga na Manchester United, licha kwamba amesema angalau amekuwa na mafanikio makombe mawili, lakini sio kiwango kile ambacho Manchester wamezoea, na ndio maana wakamteua Ruben Amorim.
Mm. Mm.
Kitu cha pili ni kwamba Amorim, wakati fursa inapobisha hodi, fursa kubwa inapobisha hodi, nadhani hauwezi kuanza mara mbili, na akaona hii ni changamoto nzuri kabisa baada ya kupata uzoefu katika ligi ya Primeira ya Ureno.
Mm. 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 Mm.
Ni wakati sasa wa kuchukua fursa hii na kutimkia Premier League ambayo ni ligi inayopendwa sana ulimwenguni na ina ushindani mkubwa, na nadhani ni kipimo kizuri kwake kuona anaelekea wapi katika taaluma yake.
Mm. Na ina mvuto pia. Yeah, sasa ukijaribu kuangalia Lisbon si timu kubwa sana ukilinganisha na baadhi ya timu za EPL, lakini pia umri wake si mkubwa sana, kiuzoefu pia hajafika mbali sana. Unadhani nini kimefanya United kumwamini ama nini cha pekee hasa alicho nacho?
Ruben Amorim amewindwa tangu msimu uliopita kutokana na namna ambavyo anacheza kandanda la kuvutia. Ana mfumo ambao unaonekana wazi kabisa na ni mmoja wa makocha ambao kama taarifa ilivyosema Manchester United, makocha chipukizi na wanaosisimua zaidi katika kandanda la Ulaya, na ndio maana wakaamua kwamba yeye anaweza akawanoa ama akawatengeneza wachezaji chipukizi katika dimba la Old Trafford na kuwafanya wawe star zaidi.
Mm. Mm.
Anajua namna ambavyo anaweza akapanga kikosi, na sasa hivi kuna wimbi la makocha chipukizi, makocha wa kidijitali nasema wa kisasa ambao wanazichukua timu kubwa na kuongoza. Vincent Kompany kwa mfano Bayern Munich, hapo Ujerumani pia tuna Bayer Leverkusen ikiwa na Xabi Alonso, kuna Enzo Maresca akiwa Chelsea. Kwa hivyo hao makocha nadhani Old Trafford wameamua kwamba ni wakati sasa pia nao kuachana na zile mbinu za zamani na makocha wale walikuwa na uzoefu zaidi na kucheza kamari yao na kumchukua kijana ambaye ni chipukizi, ameshinda ubingwa kule Ureno, lakini pia mara mbili na kuvunja kabisa ule udhibiti wa Porto ambao kwa muda mrefu walikuwa wanadhibiti kandanda la kule, lakini Lisbon baada ya miaka 19 hivi wamepata taji lao la kwanza, na ndio maana vitu kama hivi, sifa kama hizi zinafanya Ineos na Sir Jim Ratcliffe pale Old Trafford kuona kama anafaa zaidi kuiendesha Manchester United, kwa sababu kwa mara ya kwanza
Eh. Mm. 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 Eh.
wamemteua kocha mkuu na sio meneja, kwa maana kwamba mifumo imebadilika, anakuja kufundisha tu kikosi na sio kuhusika na mambo mengine ya klabu ya uendeshaji wa klabu.
Yeah. Yeah. Na majukumu mengine. Naam, shukrani sana. Na pengine kutokana na umri wake pia angekuwa pia meneja ingempa shida, maana kuna wengine pia unakuta wamemzidi umri na nini, au wengine anakaribiana nao ingekuwa changamoto. Lakini ni kama pengine tuambie lina ukweli kiasi gani? Ni kama mashabiki wa timu zingine ndio wamefurahi zaidi kwa Amorim kutua United. Lina uhalisia hilo?
Manchester United kwa sasa mashabiki wake walikuwa wanatazama mechi wakiwa pembeni na dawa za kutuliza maumivu ya kichwa na mambo kama hayo. Nadhani walitamani sana kuona mabadiliko tu, hata kocha, hata kama ni Juma Mgunda kutoka Tanzania aje Old Trafford, mradi alimradi Ten Hag aondoke. Nadhani mashabiki wa timu pinzani walitaka angalau Ten Hag aendelee kwa sababu ya mambo ambayo yalivyokuwa yanaenda zege mlege pale katika dimba la Old Trafford, lakini basi ndio wamechukua mkono tofauti, na nadhani tutaona mambo yatakuwaje. Sidhani kama mashabiki wa timu nyingine wamefurahi zaidi, kwa sababu kuna ule wasiwasi kwamba sasa Manchester United ile ambayo tuliifahamu huenda ikarudi tena.
Itakuwa mpya. Haya, ngoja tuone kama utawala aliofanya kule Ureno atakuja kufanya hapa, maana EPL panatajika kwa pagumu. Shukrani sana Bruce, na tutapata wasaa mwingine wa kujadili zaidi kuhusiana na mengine ya kimichezo.
Bila shaka, asante sana.
Naam, shukrani sana. Ni Bruce huyo nikizungumza naye, miongoni mwa waandishi wa Kongo habari za michezo kutoka DW, akituarifu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na sakata la Manchester United na hali yao ilivyo hivi sasa na uteuzi ama kutafuta kocha mpya ambayo wamempata hivi sasa. Unaendelea kufuatilia Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza baada ya sekunde chache kutoka sasa. Serikali ya Tanzania yazidi kujiimarisha kwenye miundombinu kuelekea CHAN na AFCON ya pamoja 2027. Na michuano ya judo taifa kuanza kesho, nani na nani kuiwakilisha Tanzania kimataifa?
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuna mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Nimetoka kujuza mengi likiwemo pia la Manchester United na kocha mpya ambaye ataanza majukumu yake kuanzia Novemba 11 mwaka huu. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo kutoka hapa nyumbani. Kikosi cha Singida Black Stars kimethibitisha kukamilisha maandalizi yake kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kupoteza alama tatu mbele ya wananchi Young Africans kunawafanya kuongeza nguvu ili kurejea kwenye zama za matokeo chanya kabla ya kumalizika kwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC.
Tahadhari, lazima tuheshimu mpinzani wetu, tujue kwamba na mwenyewe ana uwezo kimbinu kuweza kukabiliana na sisi. Tukizungumzia kwa upande wetu, obvious kama nilivyosema, kikubwa ni recovery. Tumetumia nishati kubwa sana dhidi ya Yanga, lakini pia tuna majeruhi wawili au watatu, kwa bado tunaangalia progress yao itakuwaje.
Tumejitayarisha vizuri. Since tumemaliza hiyo mechi imeisha ya Yanga, makosa tulifanya tumesharekebisha na tupo ready kumenyana na Coastal.
Elvis Lupi huyo mshambuliaji wa Singida. Kwa upande wa Coastal Union wamekiri ubora wa Singida Black Stars ambao walikuwa wakiongoza ligi kwa muda mrefu msimu huu. Pamoja na mambo mengine, wana majibu ama wana wajibu pia wa kuzipata alama tatu hii leo ili kurejesha imani kwa Wanatanga kwa kikosi hicho.
Wachezaji wako katika hali tunaweza tukakosa wachezaji wawili au watatu kwa sababu ya majeraha au sababu nyingine ambazo daktari anafanyia kazi anashughulikia, lakini kifupi ni kwamba tumefika mapema, tumeweza kujiandaa na vijana wako na hali kwamba wanajua mechi ya kesho ni mechi ngumu, lakini ni mechi muhimu kwetu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kuwakabili hawa Singida kwa sababu kwa kweli wameongoza ligi kwa muda mrefu, kwa hiyo wana timu bora na wachezaji imara.
Wachezaji wapo tayari, wana morali, wapo vizuri, haijalishi tunacheza na nani na nani. Singida ni timu bora tunaheshimu, ila na sisi pia ni timu bora, haijalishi tunacheza na nani, lengo kubwa ni kupata pointi 3.
Na baada ya kutoka kutazama mchezo ambao utapigwa visiwani Zanzibar, tuangalie mengine tulionayo hii leo. Pamba Jiji FC wanatipi Lindanda wamekita kambi ya muda jijini Dodoma ili kujiwinda na mchezo dhidi ya Fountain Gate FC, huku wakikiri kuwa mambo yamewaendea kombo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Na pamoja na mambo hayo, mambo mengine pia wametoa rai kwa wadau wa kikosi hicho pamoja na mashabiki kuungana ili kukinusuru kikosi hicho na upepo mbaya unaoandama hivi karibuni. George Mbara anaarifu zaidi.
TP Lindanda wanakaweka wakiendelea kujifua kuelekea mchezo wao dhidi ya Fountain utakaopigwa Oktoba 5 katika dimba la Tanzanite kwa Babati. Kocha msaidizi Mathias Wandiba anakiri mambo ni magumu, lakini wana imani baada ya kukaa na timu kwa muda matokeo mazuri yataanza kupatikana.
Tumetoka kupoteza dhidi ya Namungo, lakini naamini kwamba sasa tunaenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Fountain Gate kwa sababu tumepata muda wa kukaa pia na wachezaji na tumeshatambua kila aina ya mchezaji ambao tuko nao kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba sasa ni wakati sasa tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wetu iliyosalia.
Wandiba anasema wamelazimika kufanya maboresho kwenye idara zote za kikosi.
Tatizo lilikuwa ni pande zote tatu. Kwa hiyo sehemu zote tumejaribu kufanya masahisho. Eneo la kwanza ambao ni defense, eneo la pili ambao ni la midfield na eneo la tatu ambao ni la attack. Sehemu zote tunajaribu kuzifanyia marekebisho na ili tuweze zote ziweze kufanya vizuri. Naamini kila sehemu ikifanya vizuri basi kila eneo litakuwa vizuri.
Msemaji wa Pamba Moses William anasema huu si wakati wa kunyosheana vidole, akiwataka wapenzi na wanachama pamoja na wadau kuwa kitu kimoja ili kuinusuru timu yao.
Hali yetu sio nzuri, tulipo sio salama. Mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji, wapenzi wa klabu yetu wanapaswa kuendelea kuwa wamoja, wanapaswa kuendelea kuiombea timu yetu, wanapaswa kuendelea kuisapoti timu yetu. Huu sio muda wa kunyoshana vidole, huu sio muda wa kuanza kuambiana fulani alipaswa kufanya ABC. Wote kama timu hatujafanya vizuri, kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kujitathmini na kupambana kuhakikisha hii timu inakaa kwenye nafasi ambayo imekuwa ni nzuri.
Pamba tayari imeshuka dimbani mara 10 ikiambulia sare 5 katika michezo yote na haijawahi kuonja ladha ya ushindi, ikiwa katika nafasi ya 15 katika jedwali la msimamo wa ligi.
Pamba Jiji hao. Lakini mbali na hilo, tuangazie lingine kubwa. Katika mwendelezo wa kampeni ya menyu imekamilika, kampuni ya Azam Media Limited leo imezindua ofa mpya ya kisimuzi chake cha antena cha televisheni ya Azam kitakachopatikana bure Katika mikoa takriban 22 nchini. Akizungumza wakati wa kutangaza ofa hiyo, afisa mtendaji mkuu divisheni ya biashara Sabrina Mohamed Ali amesema lengo la ofa hiyo ni kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki kisimbuzi chake na kujionea burudani nzuri na bora. Utaratibu wa kupata ofa hiyo ni kulipia kifurushi cha Ngorongoro ambacho ni cha miezi miwili kwa shilingi 28,000.
Kuanzia leo tarehe 1 Novemba tuna ofa kubwa ya kibambe ya kuwapa kisimbuzi cha antena bure. Kisimbuzi chetu cha antena kinapatikana katika mikoa 22 ambapo huu mtandao unapatikana. Kwa hiyo tumeamua hili jambo ili kwanza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana fursa na anapata furaha ya kumiliki kisimbuzi cha Azam TV.
Mtanzania yoyote asiye na kisimbuzi cha antena pale antena inapopatikana katika mikoa 22 aende kwa wakala wetu.
Mara baada ya uzinduzi kama huu ambao umetolewa leo hii, utaweza kwenda kujinyakulia kisimbuzi chako, kwa sababu kesho tuna mechi nzuri kabisa ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Azam.
Sisi Azam TV tumejipanga. Tumejipanga kweli kweli katika msimu huu wa sikukuu kuhakikisha kwamba tunaleta contents au maudhui yatakayoutikisa huu mji.
Naam, ni Sofia Mgaza miongoni mwa wanaofanya chaneli ya sinema zetu kung'ara kwelikweli na kuona vitu vipya kila siku, akizungumza kuhusiana na hilo. Tuangazie lingine kubwa, serikali ya Tanzania yazidi kujiimarisha kwenye miundombinu kuelekea CHAN na AFCON ya pamoja na michuano ya judo ya taifa kuanza kesho. Nani na nani kuiwakilisha Tanzania? Hayo ni miongoni mwa mijadala mikubwa, lakini kwa upande wa lile kubwa ambalo tulionalo hii leo ni pamoja na maandalizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa maandalizi ya kuelekea AFCON ya pamoja yanafana.
Akizungumza wakati wa kusaini mkataba huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, amesema kazi hiyo inaanza mara moja na inatarajiwa kukamilika ndani ya siku 120.
Tumetiliana saini sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kampuni ya Suma JKT kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa viwanja vya mazoezi. Sasa naomba ifahamike, ujenzi huu na ukarabati ulishaanza. Tulikuwa na makubaliano ya awali ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya mazoezi vitakavyotumika kwenye mashindano ya kandanda kwa wachezaji wa ndani barani Afrika, yani CHAN, yanayoanza tarehe 1 mwezi wa pili mwakani mwaka 2025. Lakini pia ujenzi pia wa viwanja ambavyo pia vitatumika pamoja na CHAN vitatumika pia kwenye AFCON mwaka 2027. Suma JKT tulikuwa na makubaliano ya awali, kazi ilishaanza. Leo tumeshafanya sasa makubaliano rasmi ya kukamilisha kazi ya ujenzi wa viwanja hivi vya mazoezi. Wanaanza kazi leo, kazi itachukua muda wa siku 120, yani sawa na miezi mitatu. Lakini kama kawaida mnawajua Suma JKT kazi zao wanafanya haraka haraka na kwa uhakika. Matarajio yetu ni kwamba watafanya kazi ndani ya muda, watakamilisha haraka ili tuweze kuwahi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya CHAN, lakini viwanja hivyo pia vije vitumike kwa ajili ya AFCON mwaka 2027.
Aidha, Msigwa ameainisha maeneo mbalimbali yatakayoguswa na ukarabati huo ambao umewasukuma kuwapa kazi hiyo Suma JKT.
Tunatarajia kujenga viwanja vya mazoezi pale Leaders Club, tunajenga Gymkhana hapa opposite na karibu na hospitali ya Aga Khan, tunajenga, tutakarabati pale Law School, tutakarabati, tutajenga pale Farasi, lakini pia tutafanya maboresho ya uwanja wa Meja Isamuhyo ili na wenyewe uweze kufikia viwango vinavyotakiwa vya CAF. Kwa matarajio yetu ni kwamba Suma JKT watafanya kazi vizuri, wanao utaalamu wa kutosha wa ndani na nje, kwa sababu kwa mujibu wa makubaliano wao wanaweza kufanya na wao wanaweza kutumia hata wataalamu wa nje ili tuweze kutoka na kitu bora, tuwe na utayari huo.
Mashindano ya kandanda ya wachezaji wa ndani barani Afrika CHAN Yanatarajiwa kuanza Februari mosi mwaka 2025. Tanzania ni miongoni mwa mataifa mwenyeji wa michuano hiyo. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Tumalize na hili kubwa la leo. Maandalizi ya michuano ya judo ya taifa yamekamilika na hapo kesho katika viwanja vya Don Bosco Upanga, Dar es Salaam, wachezaji zaidi ya 30 kutoka klabu mbalimbali watashiriki kutafuta nafasi ya kuingia kwenye timu itakayoiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa nchini Senegal. Innocent Maliaga ambaye yeye ni katibu mkuu wa chama cha judo Tanzania, yani JATA, amesema wote waliopima uzito leo wamefuzu kushiriki michuano hiyo.
Zoezi limeenda salama na wale washiriki wote waliothibitisha kushiriki wamekuja kupima uzito na pia wamequalify katika uzito wao kushiriki, ambapo uzito utakaoshindaniwa siku ya kesho ni uzito wa kilogramu 66, chini ya kilogramu 60, chini ya kilogramu 73, chini ya kilogramu 81 na over 90 plus. Huo ndio uzito ambao utakaoshindaniwa siku ya kesho, na wote wamequalify kushiriki katika uzito wao baada ya kupimwa uzito na kuonekana wote wako sawa katika zile weight zao. Kwa hasa tu pia wachezaji kwamba kesho ni mashindano, basi waonyeshe uwezo wao, waonyeshe walivyofundishwa na walimu wao, pia kuwakaribisha mashabiki zetu ambao ni wapenzi wa judo waje kutazama mchezo wa judo kesho tarehe 2 katika ukumbi wa Don Bosco ulioko Upanga hapa. Pia kuwashukuru wadhamini wetu ambao ni Kamati ya Olimpiki Tanzania, ambapo ndo wamedhamini mashindano haya, na nje ya haya pia ndo wanatudhamini pia kwenda kwenye mashindano ya Dakar African Open atakafanyika Senegal tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi wa 11. Kwa hiyo pia tunawashukuru Kamati ya Olimpiki Tanzania kwa udhamini huu mkubwa katika mashindano haya.
Endelea kufuatilia Mshike Mshike, na kwa sasa tuweke nukta hapa. Kama ambavyo unafahamu, leo una nafasi ya kujishindia zawadi kutoka La Liga ama ligi kuu nchini Hispania, na utashinda hapa hapa kwenye kisimuzi chako cha Azam Live muda huu. Utakuwa na nafasi ya kutupigia simu kupitia namba ya simu 0748 770 250, 0748 770 250. Lakini hakikisha wakati unapiga simu yako kuna taarifa unakuwa nazo. Kwanza wewe unajua namba ya kisimbuzi chako ambacho unakitumia kina namba gani, au namba ya dikoda yako. Lakini pia cha pili unajua hiyo dikoda kwa hiyo namba ambayo utahitaji imesajiliwa kwa jina gani. Lakini pia cha mwisho ujue namba ya simu hiyo ambayo nimekutajia hapa. Tutakuja kuuliza swali na wewe ambaye utafanikiwa kushinda tutakupa zawadi ambazo ni moja kwa moja kutoka La Liga. Kama ni mpira basi ujue ni mpira original ambao sio wa Kariakoo, na kama ni zawadi zingine ujue ni zilizotoka kule moja kwa moja. Zawadi ni nyingi na hii leo tunataraji kupata mshindi mmoja kutoka hapo. Kwa sasa tuende mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke. Na asante kwa kuendelea kuwa nasi, na hii ni Shinda na Azam Liga. Yaani una nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali ambazo zinatoka La Liga moja kwa moja kupitia kisimbuzi cha Azam, na hii ni maalum kwa ajili ya wale ambao ni watumiaji ama wamiliki wa kisimbuzi cha Azam. Sheria namba moja ni kwamba lazima unapopiga simu uwe unaijua namba ya dikoda yako ama kisimbuzi chako, na namba mbili uwe unajua kisimbuzi chako hicho kimesajiliwa kwa jina gani. Na jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba uwe unajua namba ya simu ya kupiga ili uweze kutupata hapa studio na tuweze kukuuliza swali ambalo ukilijibu kwa usahihi utapata zawadi. Siko peke yangu, jina langu ni Kennedy Moses, niko na Golisen Muro na nitakuja kukuambia zawadi ambazo utapata ni na zawadi gani. Lakini la muhimu lingine la mwisho ambalo mtazamaji anatakiwa kufahamu Muro ni kwamba anatakiwa kujua namba ya simu. Namba ya simu nakutajia sasa kwa taratibu ni 0748 770 250. Nyepesi kinyama. Mimi mwenyewe nimekariri faster tu. Kwa hiyo andika hiyo namba sasa hivi, piga ukiwa na hizo taarifa ambazo nimekutajia hapo. 0748 770 250. Tutakuuliza swali, ukilijibu kwa usahihi unashinda zawadi. Zawadi ni zipi Muro? Hizo hapo. Kuna nini na nini?
Of course kuna mpira ambao unatumika msimu huu wa La Liga.
Yaani huu ni mpira ambao yani kwenye zile mechi za La Liga zile, mechi mojawapo hii ngoma ilikuwa live mle. Huu upate Kariakoo.
Unataka kuniambia yale mabao manne ya La Liga ya El Clasico ndio mpira huu ulikuwa unaenda wavuni?
Kaka, nakwambiaje? Hii mipira ikishatoka pale sawa, inasainiwa vizuri, inapakejiwa vizuri afu inatumwa kwa wadau, ambapo wadau mojawapo wa La Liga ni Azam TV.
Naam. Kabisa. Ni Azam TV.
Yeah, na sisi hatuwezi kukaa na hii mipira iko mingi, zawadi hizo ziko nyingi, kwa hiyo inabidi tuzitoe kwa wadau wetu.
Yes.
Wadau wetu ni nani? Watazamaji.
Kwa package ile ya kifurushi chetu, si tu unaishia kuburudika sebleni kwako ama kibanda umiza, unaondoka na vitu hapo.
Au sio?
Aha.
Haya, swali linauliza ni mchezaji gani ambaye ameweka rekodi ya kuotea mara nyingi zaidi kwenye mchezo mmoja La Liga? Ni mchezaji gani ambaye Ameweka rekodi ya kuotea mara nyingi zaidi kwenye mchezo mmoja wa La Liga na aliotea mara ngapi? Nimeliweka sawa hapo au sio?
Aliko vizuri. Mchezaji gani ameweka rekodi ya kuotea mara nyingi zaidi kwenye mchezo mmoja na ni mara ngapi?
Na ni mara ngapi? Ehe, sasa na unajua miaka ya nyuma huko iliwahi kutokea Lakini sasa imechukua kama miaka 15 kuja kutokea tena.
Naam. Kabisa.
Sasa kuna mwingine amefanya, kwa inabidi mtazamaji atuambie ni mchezaji gani ambaye kwenye La Liga ameweka rekodi ya kuotea mara nyingi zaidi kwenye mchezo mmoja na aliotea mara ngapi?
Ni ndani ya miaka 15. Yes.
Namba ya simu kama unajua usahihi wa jibu hilo unaotakiwa kutupigia simu ni 07 48 770 250 770 250.
Yeah. Naam.
Tuko vizuri au sio?
Tuko vizuri.
Hey, wakati bana haya yanaendelea, nikwambie tu kwamba kwenye hiyo box ndogo mbali na key holder kuna nini kingine?
Naam. Naam.
Kuna jezi.
Kuna jezi.
Kuna key holder.
Naam.
Halafu kuna nini tena kingine?
Package nyingi ambazo zinahusiana na La Liga zimo ndani.
Au sio?
Hii tukimtajia zote, ile surprise ya kuzipokea zawadi inaweza ikashuka. Kwa hiyo inabidi yeye mwenyewe baadhi ya vitu akavifungue mwenyewe aone surprise iliko ndani. Lakini nafikiri Kenny, kwenye swali hilo pia lazima watu wanaweza kuanza kuwaza miaka hiyo, kina Inzaghi, kina Van Nistelrooy, akina Chicharito. Mara nyingi ni wale wachezaji wanaocheza kwenye nafasi ya juu kabisa.
Ya, sasa bana, baada ya unajua miaka 10, karibu 15 nyuma iliyopita ndio ilitokea kitu kama hicho kwenye La Liga.
Naam. Kabisa. Ya.
Sasa hivi karibuni imetokea kwenye El Clasico.
Kwenye mchezo wa El Clasico.
Real na Barcelona. Umeona ndio ikatokea hiyo rekodi nyingine.
Kabisa.
Yaani mtu anaotea mara nyingi kwenye mchezo mmoja.
Ya.
Umeona?
Kwa sababu
Sasa sisi ndio tunakuuliza mtazamaji utuambie ni mchezaji gani kwenye La Liga baada ya miaka 15 rekodi hiyo kuwekwa ameweka rekodi ya kuotea mara nyingi zaidi, lakini ameotea mara ngapi kwenye huo mchezo?
ya.
Na mchezo wenyewe ambao ulitengeneza hilo tukio ni mchezo wa El Clasico wa juzi tu hapa ambao ulikuwa ni wa Real na Barcelona, au sio?
Kabisa. Ya.
Na huo mchezo nakumbuka ndugu yangu Boimanda alikaa pale, Hemedi PhD alikaa hapo, kwa kuna Chuma AY amekaa hapo. Kwa hiyo watu walikuwa wanafuatilia kwa utuo.
Kwa ukaribu kabisa.
Sasa wao huenda tukiwatafuta sasa bana, vipi ilikuwaje? Nani aliotea mara nyingi siku hiyo?
Ya.
Huenda watu wakaja na jibu bana.
Kwa sababu kwa mfano EPL msimu uliopita mchezaji aliyekuwa ameotea mara nyingi msimu mzima ni Erling Braut Haaland ambaye anacheza eneo la juu msimu mzima 23-24 aliotea mara 7 tu. Msimu mzima, ila issue mechi moja.
Haya bana, sasa haina shida. Sasa ngoja tuendelee kusubiri tuone itakuwaje, lakini ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, miongoni mwa michezo yenye kasi ama speed kubwa na yenye mambo mengi ni pamoja na kama hii ya La Liga, El Clasico.
Yeah. Naam. Yeah. Yeah.
Sasa imagine imechukua miaka 15 rekodi hii kutokea tena kwenye La Liga na imekuja kutokea kwenye mechi ya El Clasico.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Hivi kwani sisi kwani haturuhusiwi kwa kujibu nichukue box hilo?
Braza, vigezo na masharti kwenye ile vigezo na masharti kuzingatiwa. Mzee wangu.
Au nichomoke ndugu mtozi, naomba nichomoke nirudi nyumbani kidogo, zoezi lipozi kwa muda, nikapige simu alafu
Wewe unakuwa unaleta ile habari ya mtoto wa mwalimu.
narudi.
Mwalimu wa hesabu mtoto wake si tunaamini maswali 50 yote aliyaona.
Bwana nakumbuka bwana kuna mwalimu wangu mmoja mtoto wake tulikuwa tunamwambia shikamoo bwana. Nikumbukaga leo inaniuma sana. Manga Primary hapo kipindi hicho Mbeya huko. Mtoto mwalimu namwambia shikamoo. Nikumbuka leo inaniuma sana. Sio mbaya.
Naam.
Una nafasi ya kutupigia simu.
Naam.
Naona wengi wananuku, unajua. Sasa mtu mpaka tumlete at least mtu ambaye, na kinachokwamisha wengi simu zao tusizipokee ni vigezo.
Naam, kabisa.
Kigezo cha kwanza, hakikisha unapopiga simu yako una dikoda yako, unajua dikoda yako.
Yes.
Sasa muda huu unaambiwa kuna chuma Edward Mongwi anazungumza Wangwe, Edward Wangwe kutoka Musoma yuko nasi muda huu. Edward, mambo vipi?
Salama, habari ya jioni.
Shukrani sana Edward, pesa shaka uko vizuri kutoka Musoma.
Kabisa kabisa.
Naam, bila shaka swali umeliona, tuambie majibu hasa ni nini? Ni mchezaji gani ambaye aliweka rekodi kwenye La Liga hivi karibuni ya kuotea mara nyingi zaidi kwenye mchezo mmoja na aliotea mara ngapi?
Mchezaji aliyeweka rekodi hiyo anaitwa Kylian Mbappe ambaye aliotea mara 8 mfululizo
Kwenye mechi moja.
kwenye mechi moja iliyofanyika majuzi tarehe 26 Oktoba.
We Wangwe, tuyajenge kwanza vizuri.
Kati
Unajua Wangwe bana amenyoka mle mle. Ulidesa kidogo nini au uliangalia mechi?
Niliangalia mechi na offside zilikuwa jumla 12, alafu Kylian aliotea mara 8 kati ya hizo 12.
Ah, we mwamba. Bana wangu bana umepata. Wangu amepata na amenyoka moja kwa moja direct.
Yuko vizuri.
Hey, wangu bana umetisha sana. Sasa tutawasiliana na wewe vizuri na ili uweze pia kujua kuhusiana na kile ambacho utakipata, lakini pia utakipata kwa utaratibu gani, au sio?
Ndio.
Bana, shukrani sana Wangu. Bana, una chochote kwa Wangu? Wangu amenyoka mle mle.
Wangu amenyoka Na bahati nzuri ni Mbappe ambaye ndo msimu wake wa kwanza wa La Liga anavunja rekodi ambayo iliyowekwa misimu 15 iliyopita.
Amehit kwenye target.
Kwa hiyo Wangu amenyoka, anastahili package hii ambayo.
Na Haaland ulikuwa unasema ameotea mara ngapi?
Haaland msimu mzima uliopita aliotea mara 7 tu.
Mara 7.
Imagine Mbappe kwenye mchezo tu mmoja mara 8.
8.
Msimu mzima atakuwa na ngapi?
Sema VAR nayo kaka. Bana wangu umetisha sana na shukrani sana kwa nyote ambao mmeungana nasi kupitia Shinda na Azam Liga muda huu baada ya kumalizika kwa mshike mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, ndugu yangu pia Godlisten Muro pamoja na watoze na wengine wote, lakini pia Wangwe ambaye anaonekana ni mfuatiliaji mzuri wa kisimbuzi cha Azam na alishuhudia ile Clasico, ametuambia mpaka nafasi za kuotea zilikuwa ngapi na aliotea ameotea mara ngapi. Utapewa utaratibu wa namna ya kupata zawadi yako. Kuna mpira, kuna jezi, kuna holder na vifaa kibao ambavyo vyote ni moja kwa moja kutoka La Liga. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, uwe na usiku mwema.